Haleluya, haleluya. Na unakuta kanisani sasa hivi navyo viimba kwaya vimeshachaguana humo humo, huku napiga step, huku vimechaguana. Sasa hii maana yake nini? Maana yake kwamba hiyo madhabahu inaharibika na watu wenye matendo ya ovyo. Si unanielewa? Ina maana ya kwamba hata kama mko mahali hapa mnaimba, mnamwimbia huyo Mungu anayeitwa Mungu. Paulo anasema mahali pengine kwa masikitiko, anasema namshukuru Mungu hata ingawa injili inahubiriwa kwa unafiki, jina la Yesu linatajwa. Hata alishaona kuna watu wanaimba hapa wanamsema Yesu kwa unafiki, wakitoka hapa wana mambo yao, wakiingia hapa wanamsema Yesu kwa unafiki. Yaani unafiki maana yake ni vile ulivyo ndani sivyo unavyosema, ndio maana ya unafiki. Vile ulivyo ndani si unavyosema, vile ulivyo ndani tofauti na yale unayosema tofauti. Huo ni unafiki. Injili, Biblia inasema ya kwamba kila mtu ajue ya kwamba hakuna kabisa chochote kitakachokufanya wewe kikuondolee dhambi baada ya kufa. Unajua kuna mafundisho potofu. Anasema tuwaombee warehemu wahame kutoka mahali fulani alafu waingie mahali fulani. Na injili za namna hii, kama unahubiri injili namna hii, Biblia inasema watu wa namna hii walaaniwe. Mtu anayehubiri injili iliyo kinyume na mitume na Yesu Kristo, mtu huyu alaaniwe. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Hakuna sala, hakuna sala itakayokuondolea dhambi baada ya kufa, haipo. Na ndio maana sisi tunapomzika mpendwa tunajua tunahubiri injili, lakini sio kwamba tunasema wewe mahali peponi mahali fulani, alafu Mungu mweke mahali fulani. Haleluya. Wanatumia andiko lolote utakalolifungulia, nimepewa mamlaka, lolote utakalolifungulia duniani imefunguliwa mpaka mbinguni, na utakaolifungia kwa na kufungulia maiti na kufungulia utoke kuzimu na kufungua uende peponi. Ni uongo, hakuna kitu hicho. Bwana asifiwe. Kitabu Biblia inasema kwamba kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake, yale unayoyafanya. Wala kuzungumza uovu marufuku. Vijana nyinyi ambao mnamjaoa, marufuku kumwambia bibi nakupenda, marufuku. Sawa? Kama umemuona Mungu amekuonyesha, njoo kwa wazee, sio nataka na kumisi ni message. Mkome vijana, hiyo ni roho ya uzinzi. Tunaelewa? Na utandawazi mnafikiri mnanielewa hapo? Sasa utakoma mwenyewe. Wewe sema hivyo, si hatukomi, tunatuma message. Vijana wa nyakati za mwisho wana shida hawa. Vimeseji vyao, visimu vyao vya taji kwa anamtumia na lipicha kabisa mwa. Ndio na macho. Utandawazi huu shida. Ndio maana kuhubiri injili nyakati ni ngumu sana. Misimu hii. Hawatoi maneno bila vimesi. Usiku silali. Kwa ajili yako. Vijana kuota. Ni message. Sasa hiyo ni roho mbaya hiyo. Kama umefikia wakati wa kuoa, njoo kwa wazee. Umenikosea, alikwambia ukosee nani?
Kama wewe umekosea na mwenzako amekosea, sasa mkae tu mmekosea wote. Si wewe umekosea na yeye kakosea. Imetosha. Mtiane moyo tu, wote mmekoseana. Bwana mwenzako nilikosea na wewe ulikosea. Sasa tukae. Tutiane moyo. Wewe unataka nini? Mimi mwenzako sina nini na nini. Basi hivyo hivyo tukae tutiane moyo. Sababu wote tulikosea. Hatuwezi kumlaumu, tumekosea wote. Sababu nani utamwambia mwenzako akuomba vizuri? Wewe mimi sikuomba vizuri. Na wewe kuomba vizuri, tumekosea sasa. Ndio tumekaa tumefunga nini tumekosea. Oh, huyu kumbe sikumuona alikuwa amepinda mguu. Ulishakosea. Kinachotakiwa ni kutulia.
Amina. Amen.
Haleluya. Haleluya. Na Yesu atawakuta hivyo hivyo. Na mbinguni mnaingia kabisa, hata kama mlikosea mkavumiliana, mnaingia mbinguni. Mnaingia. Haleluya. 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 Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka nizungumze kwamba kila mtu ajue namna ya kuishi, akijua kwamba matendo haya hayatanipeleka katika ufalme wa Mungu. Nikifanya hili, haleluya, nikifanya hili nitakosea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii inatufundisha kwamba wakati tunahitaji ufalme wa Mungu, tunahitaji mbingu mpya na nchi mpya. Na watu wengi sasa hivi hawafikirii mbingu mpya na nchi mpya, wanafikiria kutatua matatizo. Yeye anachofikiria, nitapataje gari? Nitapataje nyumba ya msauzi? Nitalimaje magunia nipate magunia mengi? Anakutana sasa na watu, oh, karibu, njoo huku. Huku kija huku napata gari. Wapi gari? Na uzinzi wake gari. Haya, chukua mafuta, chukua mafuta. Unapofanya biashara jipakage, anataka magari. Ajipaka, haangalii cha uzinzi wala nini. Yeye anachoandaa anataka magari. Yaani.